Ewe Mtanzania uliyeguswa na hiki ambacho kimetokea jijini Dar es Salaam mara baada ya ghorofa kuporomoka na kusababisha ajali kubwa ambayo pia imesababisha baadhi ya vifo katika ghorofa hilo lililoporomoka majira ya asubuhi saa 2 kamili maeneo ya Msimbazi Mchikichi. Ghorofa hilo limesababisha vifo vya watu ambao walikuwemo ndani ya ghorofa, wafanyabiashara, lakini pia wale ambao walikuwa wameingia ndani kwa kununua vitu mbalimbali, kwa maana ndani ya hilo ghorofa kulikuwa kuna maduka, lakini pia chini kulikuwa kuna handaki ambalo huwa watu wanaendelea kufanya shughuli zao za kibiashara. Chukua dakika moja, mbili au dakika kadhaa kuwaombea na ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida majeruhi, lakini pia Mwenyezi Mungu aweze kuwapona wale ambao wameumia vibaya, kuwafanyia wepesi waweze kurejea katika hali yao ya kawaida, na wale ambao wamepoteza maisha basi aweze kuwapokea mikononi mwao. Ni janga kubwa ambalo limeikumba jiji la Dar es Salaam na kwa Watanzania kiujumla, kwa maana waliopoteza maisha ni Watanzania, waliopata ajali pia ni Watanzania, na wale ambao wamekumbwa na janga hili wote ni Watanzania. Kwa hiyo basi tujumuike kwa pamoja kuwaombea dua, sala na maombi yetu ili waweze kujiweka kwenye nyakati zingine bora ambazo wale watakaonusurika kwenye vifo baada ya uokoaji kutamatika. Ajabu ni kwamba mara baada ya ghorofa hilo kuporomoka, jeshi la polisi linadaiwa kuchelewesha msaada kwa kutokufanya jeshi la uokoaji kufika kwa wakati. Watu ikafika wakati zinapigwa simu kwa watu ambao walikuwa kule chini wakiomba msaada kwa watu ambao wako nje, watu wanapiga simu wa nyumbani kwao wakiomba msaada. Ikabidi wananchi baadhi waliojitolea wakaamua kuvunja baadhi ya kuta waliokuwa sehemu ambazo ni salama zaidi, wakipiga kwa nyundo ili kubomoa ili kuingia ndani na kuweza kuwasaidia ndugu ambao walikuwa wamesalia kule ndani mara baada ya ghorofa hilo kuporomoka. Ni janga kubwa na ni msiba mzito kwa taifa kiujumla, kwa maana haikupangwa kutokea hivyo, lakini inafahamika kwamba linapotokea janga, janga linatokea pasipokuwa na taarifa yoyote. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika jiji hili la Dar es Salaam baada ya ghorofa hilo kuporomoka na kupoteza maisha ya watu, lakini pia kujeruhi baadhi ya Watanzania ambao walikuwemo wakifanya shughuli zao za kibiashara.